Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Sports, karibu hapa. Tuko na moja ya mashabiki nguli ama mashabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Wakili Msomi. Yeye anakwenda kutupitisha kwenye yale ya kimichezo kama ambavyo unaona amevaa ama amekula jezi yake ya ubaya ubwela. Kaka, uko poa?
Niko poa sana mzee.
Na si mrefu mlikuwa mna jambo lenu pale.
Na tumelimaliza. Sisi si ndio waasisi wazee wa majambo.
Mna mambo mengi.
Kwa hiyo
Swala la dabi ya mjibu, mnafanya vitu vingine.
tujibu nini sasa?
Si mechi kama ipo.
Sasa sisi jamani, TFF sio shasema mechi ipo, itapangiwa tarehe.
Itapangiwa tarehe.
Sasa si tujibu nini? Si tunasubiri tu miongozo ya wakuu tukapige mbungi.
Maana hivi wakati huu mkisubiria mechi ya dabi ipangiwe tarehe, mna kibarua kikubwa sana ambacho nadhani kuanzia kesho uongozi utaanza kuzungumzia hiyo mechi yenu dhidi ya Al Masry, CAF Confederation Cup, mechi ambayo ndio inatoa title ya Simba sasa. Ukisikia Simba sijui mkubwa Afrika ni maeneo hayo. Kwanza tuanzie hapa, mmejipanga vipi katika kuelekea huu mchezo wenu?
Nafikiri zaidi viongozi wanajua, lakini kwa sisi upande wetu mashabiki, si tunasubiria amri yao tu.
Ninyi mashabiki je?
Kila kitu kiko sawa na tukikurupushwa muda na wakati wote, si tunafanya majukumu yetu kama unavyotujua. Kwa maana kwamba kwenye swala la hamasa sisi ndio kipaumbele chetu, kwenye swala la kwenda uwanjani hilo halina namna, kwa sababu Simba inajulikana, ni mashabiki bora.
Mashabiki
Kwa hiyo kwenye hicho kipande hatuna mpinzani. Kwa hiyo ni swala tu la kusema kwamba viongozi pamoja na timu ya hamasa tuambie lini wanazindua, tufanye nini, tiketi ya robo finali inauzwa 30,000 au inauzwa 20,000 ya kiwango cha chini, basi hatuna kulialia sisi.
mpera mpera. Umesikia kuna kandege kametoka kama mashabiki. Wewe haupo humo.
Mimi huwa sio muumini wa tetesi mpaka jambo walizungumze viongozi, hilo ndio linakuwa official.
Na unaamini.
Zile ni story tu za mzee.
Au unataka kukwea pia.
Nisikilize mimi, ni story za mzee. Si unazungumzia story za mzee Azim Dewji, ni story za mzee, watu wasiwekee sana. Ujue bure ya gari. Kwa hiyo kama unataka kwenda Masri, jiandae wewe kama shabiki au mwanachama, jiandae na fungu lako, usitegemee kwamba umetangaziwa 500,000. Hizo ni story za mzee wetu. Kwa hiyo tujiandae, kama mimi Wakili Msomi hapa najiandaa kwenda Masri, muda ukifika, kwa tiketi yangu, kwa gharama zangu, nitaenda kuisupport timu ya.
Mara nyingi Waarabu wamekuwa wagumu sana ama mnashindwa kupata suluhisho la kuhakikisha kwamba mnawaondosha. Mnakuwa mkutana na Ahli lakini mnawafunga nyumbani kule wanawaondosha. Mnakutana timu zingine kama Wydad mnawafunga nyumbani kule wanawaondosha. Safari hii mko na Al Masry tena kutoka kule nchini Misri.
Na mara nyingi tunakwama kwenye hatua za mtoano, haswa kutoka robo finali kwenda nusu finali na kwingineko. Ukituona kama hivi mwaka huu jinsi ambavyo tunavuka kutoka robo finali kwenda nusu, tunavuka.
Ndio. Jinsi ambavyo una uhakika wakili.
Nisikilize mimi ndo nakuhakikishia kama ambavyo mwaka huu jinsi ambavyo tunavuka kutoka robo kwenda nusu, ndivyo hivyo hivyo ambapo tunaenda kulichukua lile kombe na kulirudisha Tanzania.
Sawa, nakusikia. Kuelekea nusu.
Kwa maana kwamba lazima tumeshapita kwenye ngazi zote, lazima hizi ngazi uzifuate. Sisi wa Tanzania au vilabu vya Tanzania vilikuwa vina ugumu kushiriki au kuyazoea mashindano ya kimataifa, na sio vilabu tu, mpaka timu ya taifa. Lakini kupitia Simba tumetoa uzoefu, tumewapa uzoefu watu, na sasa hivi timu ya taifa inasubutu. Nafikiri unaona tangu ule ubingwa wetu mara 4 mfululizo kulikuwa hakuna trend pale ya timu ya taifa kufanya vizuri kihivyo kwenda kimataifa. Lakini baada ya Simba kusubutu kwamba wachezaji wote, nchi imenyanyuka kwa kifupi. Kwa hiyo wachezaji wote wanaona kumbe tunaweza, na ndio maana unaona tayari tushaenda AFCON mara ya tatu hii. Tunaenda miaka karibuni hivi. Kwa hiyo sio jambo ambalo limekuja tu, hili ni jambo ambalo limetengenezwa na Simba Sports. Kwa hiyo tayari sisi tumeshaishi kwenye ile eneo mara kadhaa. Sasa tunahitaji kutoka. Huu mwaka ndio wa kutoka na kwenda nusu finali na kulichukua kombe. Achana na hawa washiriki ambao wamefanya full kualifika finali. Sisi huko hatuwezi kudili nao.
Waliupiga mwingi kipindi hicho, zamu yenu
Swala la kuupiga mwingi, sisi tuliupiga mwingi kabla ya, mimi nawaambiaga kila siku.
kabla ya wao.
Mimi nawaambiaga kila siku. Sisi swala la kuupiga mwingi, sisi tulishaupiga mwingi, tumeshacheza hiyo finali, kila kitu huko sisi tumeshafanya. Kilichobaki kwa taifa la Tanzania ni sisi Simba kuleta kikombe, kwa sababu Simba ndio role model, ndio muasisi wa mambo yote ya kimpira. Maendeleo ya mpira ni Simba. Hata jambo leo nadhani unaliona halijawahi kufanywa na klabu nyingine yoyote.
Ndio.
Vitatokea vingine vitaiga, vitafuata nyayo, lakini sisi tunafunguaga milango yani.
Umeniambia mnaondoka kuelekea nusu finali. Watu wamekuwa wakiwaimba sana mwaka robo mwaka robo, ni kwamba ile imewauma sana, sasa mnataka kulijibu pigo.
No? Waliokuwa wanaimba walijitoa ufahamu.
kwa kujua kwamba ni jambo jepesi. Sijui unaelewa? Yaani wakati sisi tunaishia robo, waliokuwa wanaimba walijitoa ufahamu kwa kujua kwamba hili jambo ni jepesi. Umenipata?
Ndio.
Lakini baada ya kujaribu, yani si ubingwa wao mara tatu, si wamechukua? Ndani ya mara tatu wamefika robo mara ngapi?
Wow. Nadhani ni ile moja ile.
Kwa nini hawajasubutu kufika mara tatu? Ndio sasa jina hilo unalisikia sasa hivi linaimbwa?
Kimya.
Haliimbwi kwa sababu hao hawakufika. Sasa si tuwaite hao mwa vikundi au mwaka kundi?
Na sasa hivi unajua kama wanasubiria kwamba mkiishia robo mwimbo narudi.
Umeelewa? Wanamsubiria nani? Sasa ili watuimbe walitakiwa wao wafike wapite.
Nyie hapo.
Ndio watuimbe. Wanapata wapi nguvu ya kutuimba sisi tuliofika robo wakati wao wameishia makundi? Watakuwa hawana akili au ndio hivyo wenye akili wawili? Kama mwenye shabiki mwenye akili timamu hawezi kutuimba sisi mwaka robo kwa sababu yeye hajafika. Anapata wapi usubutu wa kutuimba sisi?
Waarabu ni wagumu lakini
Waarabu ni wagumu na sisi tushacheza nao mara kadhaa na ugumu wao.
na mkawashindwa
Hatujawahi kuwashindwa.
kuvuka hatua inayofuata.
Tunapambana kuvuka, hatujawashindwa Waarabu tu. Kuvuka hatua ya kwenda nusu finali, tumewahi kufeli dhidi ya Kaizer Chiefs, tumewahi kufeli dhidi ya Orlando Pirates.
Kaizer Chiefs, yes.
Wote hao tumewahi kufeli. Umeelewa? Ukichanganya nao Waarabu unazungumza. Kwa hiyo hatua hii ya robo finali kufeli, hatujafeli dhidi ya Waarabu. Tumefeli kwa ujumla hatua ya robo finali. Ndio maana mwaka huu tunavuka kupitia kwao hao unaosema Waarabu ambao tunafeli. Sisi ndio tunapitia na tunavuka. Lakini kwenye mara sita ambazo tulifeli, mara tatu nafikiri tulifeli dhidi ya timu za Waarabu na mara tatu tulifeli dhidi ya timu za watu weusi.
Wenzenu
Mazembe, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates.
na Orlando.
Hii ni mara tatu tulifeli. Sijui unanipata hapo. Kwa hiyo hakuna mashaka popote. Sisi mwaka huu hii ni mara ya 7 robo finali. Imetosha, tunakwenda kulichukua kombe.
Yaani nusu mpaka kombe.
Hakuna namna. Tuna jeuri zote tunazo. Hivyo wewe vuta picha. Sisi tunatengeneza timu.
Kwani bado hamjaimaliza?
Ah, bado kaka. Si umemsikia Mpanzu anasema hata 40% hajafika kwenye kiwango chake.
Hajafika.
Kwa hiyo wewe unategemea akifika vipi? Lakini Charles Ahoua top score pale ni msimu wake wa kwanza huu. Sijui unanipata? Lakini Spare Junior kama unavyomuona anahitaji kuadapt mazingira ya Tanzania. Sijui unanielewa eh? Yani pale Shomari na Zimbwe au wazoefu.
Wakongwe kina Ngoma,
Che Fondo, Ngoma wazoefu, lakini ukiwaangalia wengi ni watu ambao wanajifunza. Kwa hiyo tunajifunza. Sasa kujifunza kwetu ndio tunajifunza kwanza vitu hatuvitaki lakini venyewe vinatutaka. Ndipo hapo ambapo nasi tunapata jeuri.
mafanikio yanawafuata.
Hey, sisi bwana si hatuna dhambi ndogo ndogo.
2018 nakumbuka Al Masry hawa hawa waliwagaragaza kwao kule. Kwa Mkapa ikatokea tena kaondoshwa.
Al Masry hawajatugaragaza kwao.
Ilikuwaje?
Tulianza kucheza mechi kwa Mkapa. Sawa eh? Na Al Masry.
Meme ikazima.
Mechi umeme ukazingua, mvua ikawa kubwa sana, sijui unanipata eh? Tukashonana kamba 2-2, sijui unanielewa.
Kaenda kwao.
Tukaenda kwao. Alafu uikumbuke hiyo stopa ni Yusuf Mlipili. Sijui unanielewa, sio Chamu, sio Chamu Karabu.
Yupo Emmanuel Okwi pale juu.
Sawa eh? Saa hizi tuna Chamu Karabu, sio Yusuf Mlipili. Sijui umenipata? Lakini wale Al Masry kwao hawakupata hata goli la offside. Sijui unajifunza kitu gani hapo? Umenielewa eh? Sasa je, mwaka huu
Safari unaanzia kwao sasa.
tunaanzia kwao?
Kwao.
Umeamini kwamba tumekuwa eh? Kwamba walianzia kwetu tulikuwa wadogo. Sasa hivi tunaanzia kwao kwamba tumekuwa. Sasa tunaenda
Kumbe ukianzia ugenini wewe ni mkubwa.
ni giant tayari.
Ndio maana hali anaanzaga sana huku.
Umenipata eh? Ali mara zote anazokuja kucheza na Simba anaanzia Mazembe, anaanzia anaanzia ugenini, si ndio eh?
Nyumbani. Anaanzia ugenini.
Kwa hiyo iko ndio kipimo cha ukubwa wako. Ukiona tu wewe unaanzia nyumbani kwako ujue ni bado tutusa. Umeelewa? Ukiona tu wewe kwamba unaenda kucheza zile sijui hatua za mtoano za awali huko, ujue bado tutusa. Si huko kote tushavuka huko. Si tunaitwa magiant, ndio maana kwenye kupanga makundi si tuko pale. Hatukai huku. Kwa hiyo Al Masry ukimtafuta kiuhalisia hakuna namna ambapo tutamwacha.
Almasi.
Kama hatujampiga kwao, kwa Mkapa tutampiga nyingi, lakini mimi naamini tutapata matokeo kwao.
Wana Yanga wanasema wenzenu wale wanatumia Mungu sana, wana viduadua vingi, wanatembea na mashehe kibao. Nyie sasa ile kazi yenu ile vindobadoba vile.
Hii kwa wanayanga ni halali kuamini hivyo, kwa sababu Yanga ujue ni wazee wa ndumba sana. Sijui unanielewa?
Sasa hapo wanahusisha na vile vigali vitu vifupi vya wanavyozimaga.
Vipi? Wewe ukitaka kuamini hawa ukitaka kuamini ni wazee wa ndumba.
Wameviona wapi?
Mechi ya dabi imeahirishwa kwa sababu wao wameogopa mbuzi na vibabu.
Na vibabu vifupi.
Umeelewa? Hivi babu wameviona wapi? Wanaviona hao tu. Kwa hiyo hawa wana dawa sana. Umeelewa? Hawa wanausudu sana uchawi kuliko mpira, kuliko taaluma. Sasa sisi ndio maana wanasema, wanajiuliza, wanajitoa ufahamu, wanajiuliza kwamba lini dabi imechezwa, lini dabi inachezwa, watu wanaenda kufanya mazoezi ya mwisho.
Ya mwisho.
Umenielewa? Bila kukumbuka kwamba Simba sasa hivi ina Fadlu Davids. Fadlu Davids, Fadlu Davids ni Msouth Africa.
Ambaye anafanya
Fadlu Davids tumemtoa Morocco. Morocco ni karibu na Spain. Sijui unanipata hapo. Kwa hiyo
Unataka kusema nini hapo?
mzungu huyu.
Ni mzungu.
Alafu ni bado janki kijana, kwa hiyo haamini sana hizi imani zao.
Mambo ya kishirikina shirikina.
Umenipata eh? Hapa ndio kwenye utofauti wa sisi na wao. Kwa maana hao wamejikita sana kwenye mizizi, wamejikita sana kwenye mambo ya kishirikina, kwenye matunguli.
Kwa hiyo wakili msomi, itoshe kusema kwamba likija swala la kimataifa, hizi timu zingine zote zikae pembeni. Simba ndo giant wao pale, yupo Afrika Mashariki na Kati.
Kwanza hilo halihitaji maelezo, liko wazi. Linapokuja swala la mashindano ya kimataifa kwenye ukanda huu, wewe nenda, ngoja nikuhesabie. Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Ethiopia, Zambia, sijui Kongo, sijui umenielewa?
Uganda. Rwanda. Kote huko.
Kote huko tunaisema Sudani, na Sudani yenyewe mtu haishi Sudani, anayeshiriki
Anaishi kwenye nchi za watu, Mauritania huko.
Mauritania huko. Umenielewa eh? Kwa hiyo tayari kwenye ukanda huu ni sisi pekee. Sijui umenipata? Simba pekee ndio inatizamwa kama hao ndio wawakilishi, pekee ndio watetezi.
Ndio inatizamiwa kama tetezi.
Kwa hiyo dua na maombi wajikite hawa watu waliotuzunguka, hakuna namna, wajikite, watuombee.
Kwa hata watani zenu yani wa
Hiyo sasa sisi maombi kwanza, maombi ya hawa wanafiki mimi siyataki. Hawa waendelee tu na maisha yao. Hivi kwanza jana ilichezwa mechi ya kirafiki, uliona eh?
Imechezwa mechi ya kirafiki, nimeiona.
Vipi, kikosi cha kwanza au cha pili? Walipumzishwa wachezaji au?
Kimechezwa cha pili.
Kikosi cha pili
Asilimia kubwa alikuwa wachezaji wengi hawapo.
walipumzisha wachezaji?
Sio kupumzisha.
Hawapo.
Wapo kwao ulinyesha mvua kubwa sana na upepo, mechi ikasimama.
Ndio. Kwao kina nani yani? Kwao kina nani?
Si Yanga na Singida walipokuwa wanacheza.
Yanga kwao kule.
Kwao kwa Singida sasa.
Yanga na uwanja, hata mazoezi hawana, kwao wapi? Au ndio ndugu?
Namaanisha kwa Singida wale si marafiki, watu wanasema wale marafiki wale.
Marafiki au ndugu? Sijui umenipata? Sasa tuachane na hiyo kwamba sisi tuliwaonyesha. Sijui umenipata eh? Sisi tuliwaonyesha kwamba mechi yetu Kibude tulimweka akiba, alikuwa hajafunga mwaka na nusu. Tulihitaji aende kuanzia kwao.
Wakakimbia au mmekimbia?
Wakakimbia, wamekimbia.
Wao.
Kama kweli hao hawajakimbia, si ndio?
Ndio.
Barua mbili mbili za kusema hatuchezi tena za nini?
Sio mbili mbili. Sasa hivi imekuwa ni gumzo, hatuchezi kila.
Kwa nini? Kwani hao sio walikuwa wanatutaka, wamekuja mpaka Bunju? Nini kimewasababisha kwamba sasa hivi wasiwe na hamu ya kututamani tena?
Hapo ndo mpaka bodi ya ligi na TFF wanajiuliza.
Baada tu ya kucheza na Dodoma Jiji, baada ya kuangalia tu kumbe tulikuwa tunakandwa 6 mpaka 8. Ndio hiyo sasa hatuchezi tena. Mbona walikuwa wanatutamani? Sio walikuwa wanasema kwa nini ishe sasa?
Hamu imeisha.
Sijui umenipata. Kwa hiyo hivi vitimu vidogo vidogo vinavyojivunia ndani ya Tanzania ving'amue sasa, ikiwepo hii Yanga ambayo inasifiwa, ina wachezaji wakubwa. Mimi naitaga tu ina wachezaji maarufu, sio wakubwa wala sio bora.
Ila sio. Ni wachezaji wenye majina.
Ina wachezaji maarufu wenye majina makubwa waliopata umaarufu kupitia vyanzo mbalimbali vikiwemo mpaka umalaya.
Mpaka
Hujaona kwenye wiki ya Mwananchi pale, si ndio mambo ya umalaya yameanzia pale? Saizi sawa ni jambo la heri ndio ametokea, si ndio?
sasa hivi kaoa.
Lakini vipi
Kwa maarufu ameupatia kwenye nje ya mpira wengine.
kuna mbunge aliwahi kusema amewacha kaunta watu watatu, alivyokuja kuulizia wametumia pombe za 800,000. Huo sio umaarufu pia?
Ndio maarufu wenyewe.
Umaarufu ni vile ambavyo unataka. Umenipata eh? Hivyo wewe binadamu wewe utumia pombe za 800,000 watu watatu. Igawanye. Umeelewa eh?
Ndefu kweli.
Sasa hii ni umaarufu wao na ujinga wao, si tunawacha nao. Lakini ukimwangalia Chazi hapo anafanya kazi, sisi tunakwenda zetu robo.
Ya zake.
Ukimwangalia Ateba anapiga show, sisi tunakwenda zetu robo. Wewe baki na Dube akupigie show dhidi ya Dodoma Jiji.